Lakini ukweli, kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu, hakuna hata mmoja ambaye hatakosa. Usipokosa kwa kuona, utakosa kwa kunusa. Usipokosa kwa kunusa, utakosa kwa kuteleza katika ulimi. Usipokosa kwa ulimi, utakosa kwa kukanyaga. Kwenye ulimwengu huu mwenzetu, ukisema wewe huwezi kutenda dhambi ni kujidanganya tu na kujitakia makuu yasiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu kubwa ni kujitenga na uovu tunaouona. Kwa hiyo ukishagundua hapa kuna hatari ya kuingia kwenye uovu, unajitenga, na njia ya kujitenga pekee ni kumuita Mungu awe msaada wako, maana wewe mwenyewe pekee yako huwezi. Amen. Amen. Kwa hiyo kama unatembea kifua mbele, tembea, lakini utembee hivyo ukijua ya kwamba wewe ni kiumbe dhaifu, anayekuwezesha na kukupa nguvu ni Mungu peke yake. Hata ile nafasi tu ya kuja leo hapa sio kwa sababu wewe una haki sana. Amekuamsha kwa kupenda tu. Angekubinya punzi hiyo wala usingeweza kuja hapa. Umekuja kwa msaada wake tu. Na wewe pia ukimuumiza mtu, ukimchokonoa mtu, na wewe unaumizwa, ukumbuke pia kuna mwingine ataumizwa nawe. Pengine anaumizwa sio kwa sababu tu umekusudia, lakini kwa sababu tu hivyo unavyoonekana. Mwingine ukinenepa tu kidogo anakasirika. Mwingine ukienda saluni ukatengeneza kanywele kako vizuri anakasirika. Mwingine ukitia kucha zako rangi anakasirika. Mwingine ukibadilisha nguo anakasirika. Mwingine ukila nyama umeacha dagaa siku moja amekasirika. Kwa hiyo hakuna siku utamridhisha mwanadamu. Na kwa kuwa hakuna siku utamridhisha mwanadamu, ishi umridhishe Mungu, ili Mungu akupe nafasi kuurithi uzima wa milele. Maana kila mwanadamu ni ubatili.